Ni baadhi ya wafanyakazi hao wa shirika la Untold Foundation ambao moja ya kauli mbiu yao ni hii uliyoisikia kwamba tunafanana zaidi kuliko kutofautiana, wakimaanisha kujikita zaidi katika kuwawezesha waathirika wa ugonjwa wa ukimwi, wale waliokata tamaa, na kisha kuwajengea uwezo wa kujitambua na kuanza kujishughulisha, lengo lao likiwa ni kupunguza ongezeko la watoto yatima. Akizungumza leo katika hospitali ya Temeke baada ya kuikabidhi vifaa mbalimbali kwa ajili ya usafi, mratibu wa shirika la Untold Foundation Amani Antony Mgeni anasema
Jambo la unyanyapaa ni jambo ambalo halitakiwi kuonekana katika jamii, kwa sababu kila mmoja anayo habari nyuma yake ambayo haijaelezwa, na sisi tunafanya kazi kuhakikisha kwamba watu hawa wanaendelea vizuri na maisha yao na wanaendelea vizuri na uchumi wao pamoja na watu wanaowategemea au watu tegemezi, kwa sababu moja ya lengo letu ni kujaribu kupunguza kiwango kikubwa cha uyatima katika jamii, kwa sababu tunapomwezesha client mmoja mwenye watoto, maana yake nyuma yake tumewezesha watoto na jamii inayomtegemea, na mtu huyu kuingia kwenye shughuli za kiuchumi, kuchangia pato kwake binafsi, lakini kuchangia pato kwa taifa letu la Tanzania ili uchumi uinuke.
Amesema changamoto kubwa wanayokutana nayo wanapowahudumia watu walioathirika na ugonjwa huo ni jamii kuwa na mtazamo hasi.
Changamoto kubwa ni jamii kuwa na mtazamo hasi kwa watu waliopata maambukizi, lakini sisi tupo kwa ajili ya kushughulika na jambo hilo na halijawa changamoto kwetu, kwa sababu tupo kwa ajili ya kusolve matatizo, na sisi tumekuwa tukishughulika nayo na tumekuwa tukiwahudumia watu, na kama ulivyoona, moja ya watu tunaowahudumia wamekuwa na matokeo makubwa, kama ulivyoona product ambazo wanatengeneza katika programu ya miezi 9, ambapo tunakuwa na clients 80 katika programu ya miezi 9, na hapo sasa kutoka kuto kujiweza, kutoka kuto kufahamu jambo lolote, wanakuwa baada ya miezi 9 wanafanya mahafali wakiwa wanaweza kutengeneza, wana stadi mbalimbali za maisha za kujipatia kipato, wana mafunzo maalumu ya kuingia kwenye vikundi vya kuweka na kukopa, ili sasa mtu huyu kutoka kukosa tumaini na hatimaye kufikia kuwa na tumaini ambalo linamweza atembee kifua mbele, na jamii sasa ile iliyokuwa nyuma yake sasa iweze kutembea vizuri na isonge mbele.
Aidha, amesema shirika hilo sasa limebadili jina lake kutoka Care for AIDS Foundation na sasa linaitwa Untold Foundation, huku likijivunia kuwahudumia waathirika zaidi ya 25,000 na kuanzisha matawi zaidi ya 90.
Na leo tunapobadilisha jina letu, tunaelekea sasa kwenye mapinduzi mengine makubwa ya kuifikia jamii katika maono makubwa zaidi. Na mojawapo kubwa zaidi ambalo tunakwenda ni kuweka sasa malengo, ambako mpaka mwaka 2027 tumeweka malengo ya kuwafikia watu 100,000 katika eneo la Afrika ya Mashariki, na tumekuwa tukiwahudumia watu katika maeneo kadhaa. Mojawapo kubwa zaidi ni kuwapa stadi za maisha, na lingine ni kuwahudumia huduma za afya pamoja na chakula. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo tumekuja kufanya hapa. Shughuli kama hii inayofanyika hapa katika hospitali ya rufaa ya Temeke pia inafanyika katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Lakini pia tunayo matukio katika region 11 za Afrika Mashariki ya kuhudumia jamii kama haya yanayofanyika katika maeneo mengine mbalimbali. Tunayo hayo katika Mwanza, Dar es Salaam hapa kama nilivyoeleza, tunayo Temeke na Mwananyamala, tunayofanya hiyo Mwanza. Lakini pia katika region yetu iliyoko Homa Bay, Kilifi, Mombasa, Nairobi East, Nairobi West, Nairobi South, lakini pia katika maeneo mengine ya region yetu iko kule Kisumu, lakini pia na Kampala, Uganda.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, Urahisi wa maisha.